Hii ni TKZ TV, mimi ni Shehani Mzaina. Baada ya kuondolewa kwa afisa uhamasishaji wa klabu ya Yanga Antonio Nugaz, uongozi wa klabu hiyo umefunguka kuwa mrithi wa nafasi hiyo atatangazwa hivi karibuni. Hivi karibuni Yanga ilithibitisha kuachana na Nugaz katika nafasi ya uhamasishaji baada ya dili lake la miaka 2 kuisha. Akizungumza na gazeti la Championi Ijumaa, makamu mwenyekiti wa klabu ya Yanga Fredrick Mwakalebela alifunguka kuwa mtendaji mkuu wa Yanga ndiye mwenye dhamana ya kupanga majukumu. Kutokana na mchakato wa mfumo wa mabadiliko unaoendelea ndani ya klabu kwa sasa ndio uliopelekea kuondolewa kwa Nugaz ndani ya klabu hiyo. Nugaz ameondolewa baada ya mkataba wake ambao ulikuwa ni wa miaka 2 kumalizika, lakini pia kwa sasa tupo kwenye mchakato wa mabadiliko ya klabu, hivyo kuna baadhi ya nafasi kwenye klabu zitaondolewa na nyingine kuongezeka. Hii inatokana na rasimu ya mabadiliko ya klabu ambayo ilipitishwa na wanachama kwenye mkutano mkuu wa klabu ambao ulifanyika hivi karibuni kuonyesha kila kitu ambacho kinapaswa kuwepo ndani ya klabu ya Yanga. Lakini swali kubwa bado ni ipi nafasi ya Haji Manara ambaye alitambulishwa hivi karibuni katika klabu ya Yanga. Akijibu swali hilo, Mwakalebela amesema kuhusu nafasi ya Haji Manara ndani ya klabu itajulikana hivi karibuni, kwani mwenye dhamana ya kupanga nafasi ni bosi wake ambaye ni mtendaji mkuu wa klabu CEO Senzo Mazingisa. Asante kwa kuwa nasi, tufuate Facebook Toka Zamani TV, Instagram ni Toka Zamani_TV, Twitter ni Toka Zamani TV.